Alexander TV for professional update.
Tutarajie Frank kuwa kama mrisi wa Rizkani.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mnaitwa Amos Comeback IFG. Leo kwenye exclusive interview nitakuwa na watu tofauti tofauti toka makundi mbalimbali, au sio bana? Hapo unaomuona hapo, huyo anaitwa Araton, au sio? Wewe inakuaje?
Kama kawa sana mwana kizazi,
Show. Misha vipi? Nakuona show sana.
kama kawaida yangu blaza sana.
Ah, nakuona. Uanze kutuambia nini kuhusiana na uwepo wako hapa siku ya leo?
Amekuja kuonana na ndugu yangu hapa Rizkani, nimemkuta mazingira kama na haya hapa, kwa sababu nakuja kuongea mawili matatu ya kuzungumza.
Yeah. Au sio?
Ya
Lish kani. Anaita hivi Kizoboi. Obe lish kani. Oi, njoo. Oi bro, inakuaje? Umepoa? Umepoa?
Poa.
Wewe inakuaje?
Sana.
Uko poa?
Sana.
Misha vipi?
Sana.
Naona mmekutana leo.
Sana.
Baada ya miaka mingapi?
Hey! Rudia tena.
Baada ya miaka mingapi?
Baada au sijaelewa swali.
Baada ya miaka mingapi tena?
Aha, yani kukutana tena.
Yeah.
Ah, sijajua mwanangu, unajua tunaenda kwa watu. Sijajua ila uwezekano upo.
Au sio?
Na maana mshikaji naye yuko kwenye process ile, kwa hiyo hakika lazima atoboe.
Unyade.
Mwaka huu muachi.
Nakubali sana.
Wewe lazima tu.
Tunaelewa issue iliyokuwepo ilikuwa ya Sifa Hussein, Araton na Rizkani. Au sio bwana? Leo amekutana hapa. Wabembe tunaita bambanda. Eh? Au sio bwana? Sogelea mic, sogelea mic. So, tunapenda twende taratibu kati ya Rizkani na Araton. Nani alianza kumtokea mwenzake? Au nani alianza kuwa na Sifa Hussein kimahusiano? Leo ukweli tutafahamu hapa hapa mbele Alexander TV Online, au sio bana? Okay, labda tungependa tuelewe kitu kimoja kati ya wewe na Rizkani, nani alianza kumtokea Sifa Hussein kabla ya mwenzake?
kwanza mambo baadhi natakiwa uachane nayo, sawa?
Au sio?
Mimi na Rizkani ni ndugu sana, unaelewa hilo swala mwenyewe. Kwa hiyo hatuwezi tukaje kuchukua mambo tukuje tukaongelea hapa, hayo mambo ambayo yameshapita. Kwa hiyo sijuani nayo kifupi tu.
Haujui nani?
Yeah.
Okay, ila tutaelewana tu taratibu, mtazamaji, tutaelewana tu, au sio? Unakumbuka siku ya mwisho mimi kupiga na wewe, neno la mwisho ambalo uliongea kuhusiana na Rizkani ilikuwa neno gani? Afanyaje?
Umeniuliza mimi, umeuliza yeye?
Wewe ulisema
Ah, unaongea na mimi, unaongea na wewe?
tanzetu. Ilikuwa neno gani?
Sasa kwambia mwanangu aache mziki.
Neno gani? Acha mziki. Kwa nini?
Achana mambo mwanangu, ashapita bwana.
Au sio?
Achana mambo bwana.
Niko na family hapa, au sio bwana? Niko na Rizkani pamoja na Araton. Okay? Au sio bwana? Leo ni full story na vijana pamoja na wasanii tofauti tofauti ambao tumekutana nao hapa studio kwa Tuse. Au sio bwana? Frank sio huyo hapo. Au sio? Okay? Labda una neno gani la ku kaa upande kibozi wangu.
Hivi si vya kwako hivi.
Labda oi, vipi? Unaangalia nini bro?
Ah, hivi ni vitu vingine.
Labda neno lolote kwa Mr. Jamaa hapa Rizkani.
Ya, mi namtakia safari njema, so unajua anatembelea vyombo ambavyo vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Kwa hiyo nazidi kumwombea sana Mwenyezi Mungu amwekee wepesi katika safari zake, kwa sababu kesho kesho kutwa mimi naweza nikafika kule tukaendeleza sanaa yetu kama kawaida.
Au sio?
Yes.
Mr. Rizkani, neno la mwisho kwa jamaa hapa, mbanda yako.
Ah, kwanza huyo. Yeye mimi naongeaga siku zote. Wasanii msiwe mnapenda kuamini sana vitu ambavyo wanaviongea kwenye media.
Yeah.
Wasanii tunaamini kupitia kiki sana. So kuna mtu anaweza kabuni kitu cha uongo kikawa cha kweli na cha kweli kikawa cha uongo. Si unanielewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mwanangu siwezi kumind. Maana najua ni zilikuwa ni hatua tu za kuweka shamra shamra, mimi ni changamoto kwenye mtandao.
Yeah.
So kitu ambacho naweza kumwambia mshikaji,
Kwa kuwa natoka naye. Kwa kutoka na Sifa Hussein.
Hamna, ilikuwa ni drama tu kiki zile za mtandaoni.
Au sio? Drama.
Kitu kikubwa ambacho naweza nikakizungumza ni kwamba familia kama familia da atulie tu.
Atulie.
Achane na mapenzi ambayo sio poa. Unajua wanawake wanatuingiza sometimes sehemu ambazo sio poa.
Yeah, atulie.
Afocus sana, kikubwa tu afocus na kazi, afanye kazi kwa bidii, afu aache mademu mademu sana.
Yeah. Au sio?
Afikirie maisha ya kesho, ili aje kutoboa one day.
Mshikaji wa mademu huyo.
Maana mademu siku moja unaweza ukajikuta umemaliza kila kitu afu kuna demu wako afu kufika kule mbele anaenda kukuhamisha. Oh, mara na mimba hawezi kwenda, unarudishwa tayari mwanangu.
Au sio? Nakubali sana.
Kwa atulie, ache umalaya.
Aache nini?
Umalaya.
Au sio?
Kijana wa ovyo.
Okay. Umesupport hapa.
Ndio kweli mwanangu, hajadanganya.
Ndio kweli.
Hiyo ni kweli mwanangu.
Ndio tabia yako.
Huyu jamaa kijana wa ovyo.
Kijana ovyo sana. Ndio tabia yako hiyo kiongozi wangu.
Oh, anazingua washikaji wanangu. Mimi mtaratibu sana, mpenda dini, kwa hiyo ama mambo ya wanawake mimi waga sijali nayo sana.
Aufagilii.
Kwa hiyo kikubwa tu mimi namshauri Rizkani kwa sababu Rizkani sasa hivi ana mademu wengi amewaahidi huko Ulaya atawaoa. Kwa hiyo tu
Atawaoa.
ni wengi tu ambao wameshadanganya. Kwa hiyo kama kuna wengine ashamtumia shopping toka leo mama acha kumtumia hela, maana ni muongo bwana.
Nyi wawili ni vijana wa ovyo sana, nasema ni.
Au sio? Nakubali sana. Niko na Araton, Rizkan pamoja na Frank Show. Ni full mastori, full mautani kama unavyoelewa washikaji wangu au sio? Niko na my family. Okay, tetesi zilizokuaga hapo before ilikuwa ya Frank Show kuhitajika na management ya Grand Music. Hiyo issue imekaaje mpaka sasa hivi?
Hiyo issue sijui kama ipo, viongozi wenyewe ndio wanajua, kama ipo mtaiona.
Yeah. Kwa Frank Show tumtarajie kama mrisi wa Rizkan.
Ndio maana nimesema hivi, hilo swala kama lipo mtaliona, na kama halipo pia mtaona.
Okay. Nakubali hiyo.
Acha umbea wewe, wache umbea babu, utaolewa.
Acha nini? Yeah. Fala, au sio? Okay. Labda kuhusiana hii issue hapa. Unaongeleaje issue ya kuhitajika na mabosi wa Grand Music?
Ya kwanza mimi nipo chini ya usimamizi bro, ni mambo ya wataongea wao wakubwa kwa wakubwa. Mimi siwezi nikaamua kitu. Maana wakubwa zangu akisema eti nenda fanya huku, mimi nitaenda. Akisema eti acha, yani poa kabisa. Lakini mimi nahisi mambo yatakuwa ni sawa tu. Hakuna kinachoshindikana, kwani yote ni matokeo.
Yeah.
Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Unyama ni mengi sana. Frank Show pamoja na Rizkan bado mambo yapo inbox, lakini tutarajie Frank Show kuwa kama mrisi wa Rizkan.
Ya inategemeana bro, sijajua lakini inategemeana.
Yeah.
Yeah, maana tuseme maongezi bado amesitisha kwanza, amesimamisha kozi. Wali yani hiyo issue ilianza kuja before kabla Rizkan hajatoka. Kwa hiyo labda hivi akienda labda wataendelea na maongezi ya nahisi hivyo.
Lakini ikitokea utaenda zako.
Ikitokea maokoto bro, lakini ni mambo kwanza waongee, lakini tunazingatia maokoto.
Okoto.
Yeah.
Au sio? Ana Rizkan ameenda, Okoto lazima zizingatiwe, au sio?
Uhakika. Uhakika mwanangu, uhakika.
Au sio?
Unajua uzuri tu ni kwamba mimi naenda kule, siendi shule.
Mwanangu ana roho ya mbwa.
Umeona?
Anarani
Ya mbwa.
da changamoto hii. Kipengele roho ya mbwa.
Vijana wa obvious unawajua.
Yeah.
Ina maana kwamba kama naenda kule siendi kama labda ni under age. Amini ni niko juu na miaka zaidi ya 20. Kwa hiyo nikifika kule sio kama naenda shule, naenda kufanya kwa kazi tu kazi.
Kazi.
Hao ni familia, mimi najua naishi nao vipi.
Au sio?
Hao ni familia. Kwa hiyo lazima, uhakika lazima, yani lazima.
Nakubali sana. Yeah.
Mwanangu nitarekodi hayo maneno mwanangu, nitarekodi.
Ati?
Nimerekodi hayo.
Yapo kwenye media huko.
Bahati nzuri nitakuwa na
Au sio?
Yapo kwenye media.
Nakubali sana. Full story na Mr. Trending Boy pamoja na Frank Show pamoja na Araton, au sio bana? Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki
Da.
pamoja na majamaa hapa.
Unajua nikisikia neno la mwisho kwa mashabiki huwa napata simanzi sana, kwa sababu yani mimi sitakagi niongee neno la mwisho kwa sababu mimi bado nipo, alafu mimi ni mwanao familia, alafu wao ndo mimi. Sasa neno la mwisho bado. Unajua neno la mwisho linatokaga pale unasikia fulani yani alifanya sijui kuongea hivi tu na akakata roho. Sasa hilo ndo neno la mwisho. Lakini kwa sababu bado tupo hai, Mwenyezi Mungu bado ametujalia tunaishi.
Au yeah.
Sema tu kwamba neno ambalo naweza kawaambia kwa mazingira haya nyumbani, la mwisho kwa mazingira haya nyumbani, na sio la mwisho kwa sababu bado tutakutana kwenye exclusive zingine, pengine baadaye, pengine kesho, pengine kesho kutwa au kesho kutwa kutwa.
Au sio?
Ehe.
Kesho kutwa yeah.
Kwa hiyo niwaambie tu kwamba endelea kusupport hizi timu. Unajua sisi tunafanya mziki, mimi nawaambiaga mashabiki, sisi tukafanya mziki mtandaoni, tunachambana, tunatukanana, tunafanyana nini nini nini, hazielewi, kumbe inbox tunaongea tu hatuelewi, tunapiga zetu story. Oh, hapo mbona uliongea hivyo, tunacheka, ndio iko hivyo. That's unaona kama Aratoni hapo, kama mwanangu Frank Sio, maneno yalikuwa ni mengi sana mtandaoni, lakini leo tunadumisha upendo. Tunakuja kuni show love kama familia. So mimi nafurahi sana, nafurahi sana. Wazidi tu kutufuatilia, fuatilieni Alexander TV, fuatilieni Aratoni Mtumbadi, yuko kule kule na kwenye kundi yake pia kuna Frank yuko hapa, kuna Rizken Mtumbadi, Trending Boy, mtu mnyama kama mnyama mnyama. So welcome guys, vitu vipya vinakuja, usishangae collab na Frank sio kesho au na Aratoni au na wasanii wengine. So mimi nawakaribisha tu mzidi kutufuatilia. Mziki ni sisi na sisi ni nyinyi. Tunawapenda sana guys. Yes.
Au sio?
Yes.
Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki pia, kwa mshikaji hapa.
Yeah, mi nawapenda sana mashabiki. Ya, napenda watu ambao wanasupport muziki wa nyumbani kwetu na pia sana bwana msikilia huruma sana kwa sababu ni malaya sana. Kwa hiyo kitu kikubwa tu madada zangu ambao mko Marekani, toka leo tena nawaambia jamaa shaahidi wengi kwamba anawaoa.
Yeah.
Kwa hiyo huyu jamaa ni muongo. Anadanganya kama oh, atulie niongee. Tulie kwanza niongee. Bwana, mademu ambao kwa Marekani, Rizkani ni muongo.
Yeah. Yeah.
Kama mshamtumia tumia hela hizo ndo zote.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa huko anafika Marekani ana mambo yake mengine. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, mzidi kutufuatilia.
Yeah. Yeah.
Tunazidi kuwaletea vitu vikubwa sana. Pia msichoke kufuatilia Alexander TV kwa kuzidi kusupport vipaji vya hapa nyumbani.
Au sio? Au sio?
Yes.
Ila Rizkani anakuambia ana malengo yake ambao ashamtumia shopping kushoto. Yeah, au sio? Au sio mwanangu?
Acha mambo yako hayo, nitakunyanyua mzima mzima babu.
Tazeti.
Okay, mashabiki zangu nawapenda sana.
Yeah.
Kazi zangu zipo nyingi soni, kwa nipeni macho. Channel ya Franks yuko pale utanipata. Kwa Rizkani ndugu yetu sana hapo. Namtakia goodbye, sema tu awe na malengo. Awe na malengo na sanaa, akiwe kama nani, asiwe kama akina fulani ambao wanaenda huko.
Yeah.
Kufika huko wanazima na walikuwa vizuri lakini kufika huko wanapoteza malengo.
Lazima.
Mimi sijui shida nini bro.
Yeah.
Hamna shida ni kitu kimoja.
Ya, kwa iko hivyo.
Mimi nishaelewa. Hapa kushatoka mashuta kama wawili nikidhani, sawa?
Ya, Lamsi na Sebastian.
Yupo Lamsi na Sebastian. Lakini wanashindwa kusupport muziki ambao upo kule kwa sababu gani? Kila mmoja yupo busy na jobu. Alafu mtu akishafanya litraki lake, unaelewa? Kwa kumtengenezea video wanampa gharama kubwa sana ambayo labda hatu kuja kuiweza, ndio inakuwa ni mojawapo ya kupoteza wasanii kule Marekani. Endapo wale mashuta wetu wakijielewa na wakisema kwamba inatakiwa sisi tusupport muziki wetu, kile kidogo ambacho watakuwa wanatupa, imradi tuendeleze muziki wetu, tunaweza tukafika pale ambapo panapotakiwa. Na Marekani pia wasanii ambao wapo kule tunaweza tukawajua kupitia mashuta wakipambana na wakijitoa moyo kufanyia ndugu zetu fair kule Marekani.
Vitu vitafika mbali ya.
Yes.
Yeah, nakubali sana.
Ya, huo ndo hiyo.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online kama kawaida.
Subiri kama kawaida nini?
Yeah. Let's go.
Subiri.
Let's go.
Oya, huyu Aratoni. Anataka kunitilia mchanga kwa kitumbua. Anataka kuniharibia kitumbua changu nikila nisikie natafuna mawe.
Yeah. Lakini kweli. Lakini kweli.
Iko hivi. Yule
Lakini kweli.
Hamseme sawali.
ukweli gani?
Maana
Ukweli una mademu wengi.
Mimi sina mademu wengi blaza.
Yeah.
mtaje basi.
Mimi mwanamke wangu kila mtu anamjua.
Nani?
Nani?
Kila mtu anamjua.
Nani?
Nani?
Yupo Sweden.
Nani?
Yaani hiyo ni jibu tosha.
Au sio?
Yaani utajiongeza mwenyewe. Iko hivi guys. Wewe kama unanipenda wewe nipende tu. Maana mimi pia nakupenda sana.
Yeah.
Na yule ambaye ana malengo na mimi na mimi nina malengo na yeye.
Na yeye.
Kwa achana na maneno ya mkosaji. Huyo msikaji mkosaji huyo.
Au sio?
Anaona gere.
Yeah.
So ni utani tu guys. Malizia.
Au sio? Kama kawaida mimi Chamos Comeback I4G. Leo kwenye exclusive interview nilikuwa na my family Rizkani, Araton pamoja na Frank, au sio bwana? Behind camera niko na mwanangu P Chan, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.